Kipindi hewani ni Saikolojia Maisha na Wewe, na mimi ni Amran Shekoloa. Na leo bila kupoteza muda nitazungumzia mambo 9 kwa binti anayefaa kuwa house girl wako. Kwa maisha ya sasa ni familia chache sana ambazo utakuta hazina msichana wa kusaidia kazi za ndani almaarufu kwa jina la house girl. Hili limewafanya wasichana hao wawe ni lulu sana hasa maeneo ya mijini. Hata hivyo, wapo ambao wamekuwa wakiwanyanyasa sana wasichana hao licha ya msaada mkubwa wanaotoa kwa jamii. Wapo wanaowatukana, kuwalipa mshahara kidogo na wakati mwingine kutowalipa kabisa, jambo ambalo sio zuri hata kidogo. Hivi mtu ambaye anakulelea watoto wako, anakusaidia kupika, kufua, kuosha vyombo, kusafisha nyumba na kazi nyingine za ndani, unaanzaje kumfanyia mambo hayo ya ajabu? Mimi nadhani ni wakati sahihi wa kubadilika, hasa kwa wale ambao wanawanyanyasa mahouse girl wao. Hata hivyo, leo nizungumzie mambo 9 kama nilivyozungumza mwanzo yanayostahili kuangaliwa kwa mtu ambaye anafaa kuwa house girl wako ama kwa binti ambaye anafaa kuwa house girl wako. Jambo la kwanza, ujue anakotoka. Hata kama una shida vipi, lakini hakikisha binti unayeletewa unajua anatoka wapi, na ikiwezekana ufanye mawasiliano na ndugu zake waridhie wewe kuishi naye. Hii ya kuokota okota inaweza kukuletea shida baadaye, kwani huenda msichana huyo katoroka kwao, lakini shida zaidi itakuwa pale akipata matatizo, akiumwa au hata kufa. Unadhani utaanzia wapi? Kwa hiyo ni vyema ukawa na taarifa sahihi anatoka wapi na uwe na mawasiliano na ndugu zake. Lakini jambo la pili ni lazima awe mchapakazi. Wapo mabinti wengine wanatafuta kazi za ndani lakini si wachapakazi. Ukijichanganya ukachukua binti ambaye amepitia kwenye usistadu, maisha yakamchenga, akaamua kutafuta kazi za ndani, na wewe ukamchukua kama house girl wako, na kuhakikishia lazima utajuta. Kwa hiyo ni vyema ukahakikisha unayemchukua ni mchapakazi kweli kweli. Lakini jambo la tatu, binti huyo ajue kuna kuelekezwa na kufokewa. Wakati mwingine binti wa kazi anaweza kufanya makosa na ukamwelekeza au kumfokea kama unavyomfokea mwanao. Unayemchukua kama house girl wako lazima ajue kuna wakati utalazimika kumwelekeza kwa ukali pale atakapokuwa amekwenda kinyume, na asiwe ni mtu wa kuchukulia kwamba anafokewa kwa sababu hapendwi. Jambo la nne, asiwe na tamaa. Binti unayemchukua hakikisha hana tamaa za kupenda mambo makubwa, aridhike na kipato anachopata, maisha anayoishi, na asiwe ni mtu wa kushawishika kirahisi. Na jambo la tano, akuchukulie wewe kama mzazi wako. Unapomchukua msichana kutoka kwenye familia nyingine ili aje kukusaidia kazi za ndani, akuchukulie wewe kama mzazi wako na wewe umchukulie kama mwanao. Nadhani hapo mambo yatakwenda vizuri. Lakini jambo la sita, hakikisha kuhusu umri wake. Wapo ambao wanakosea kwa kuchukua mabinti wenye umri mdogo na kujikuta wanaingia kwenye matatizo, hasa kwenye mikono ya sheria. House girl hatakiwa kuwa mtoto. Umri unaojulikana ni kuanzia miaka 18 na kuendelea. Hii itakufanya uwe salama, lakini pia kwa umri huo atakuwa ni msichana mwenye uelewa ambaye hawezi kufanya mambo ya kitoto. Jambo la saba, lazima awe msikivu. Sifa nyingine ya house girl ni usikivu. Awe ni binti ambaye akielekezwa anaelewa haraka na anafuata yale ambayo unamwambia. Ajue majukumu yake, atambue ni yapi anayotakiwa kuyafanya ili amfanye bosi wake afurahi na ajue amempata mtu sahihi. Jambo la nane ni kuhusu afya yake. Wapo waliochukua wafanyakazi wa ndani ambao baada ya siku waligundua wana matatizo ya kiafya. Hii ni hatari sana. Unapomchukua binti wa watu ni vyema ukajua kama ana tatizo lolote. Kwa mfano, huenda ana mashetani, ana ugonjwa wa kuanguka, pumu, pressure au matatizo mengine. Ukijua hivyo itakuwa ni rahisi sana kukabiliana na hali hiyo pale itakapojitokeza. Jambo la tisa ni upendo na uvumilivu. Msichana wa kazi lazima awe na upendo kwa kuwa nyumbani watakuja ndugu, jamaa na marafiki wanaostahili kukirimiwa ipasavyo. Yeye anatakiwa kuwa mkarimu. Pia familia nyingine zina watoto watundu sana. Ni vyema akawa mtu wa kuvumilia vurugu za watoto na kujua njia sahihi za kuishi nao. Asiwe ni mwepesi wa kupiga. Hayo ndio mambo 9 ambayo wewe ambao unahitaji house girl unatakiwa kuyazingatia ili maisha yako pamoja na yeye yawe ni mazuri na ya amani katika siku zote. Hii ni Sheko TV Online, maisha kwanza. Endelea kufuatilia kipindi hiki kila wiki, hapo tutakuletea mada mbalimbali ambazo zinagusa maisha yetu ya kila siku. Mimi ni Amran Shekoloa.